بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'du. Wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha nne wanaosoma somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari, pamoja na watazamaji na wafuatiliaji wengine wa somo hili la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari, ungana nami Mwalimu Adam Salim Kaoneka nikiendelea kuwaletea vipindi katika fani ya fiqhi, tukiwa tunaangazia juu ya utamaduni wa Kiislamu. Katika kipindi kilichopita tulianza kutazama juu ya tabia njema na tukaona kwamba dhima ya malezi ya watoto au jamii ni wazazi na jamii ya Kiislamu kwa ujumla, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosisitiza katika sehemu mbalimbali kwamba zawadi bora ambayo anaweza kuitoa mzazi kumpa kijana wake ni zaidi, hakuna zinayozidi tabia njema. Vile vile tuliangazia kwamba jingine la muhimu ni vazi la Kiislamu ambalo nalo ni sehemu ya mila ya Kiislamu kwa sababu ina mipaka yake kwa mwanamke na ina mipaka yake kwa mwanaume kwa mujibu wa sheria. Na vile vile Uislamu umebainisha na lengo la vazi la Kiislamu kwamba Mwenyezi Mungu amesema vazi la uchamungu ni bora kuliko mavazi yote. Pia tulijifunza katika kipindi kilichopita juu ya hiyo mipaka ya vazi la Kiislamu na tukajifunza juu ya miiko katika kula na katika kunywa. Tukaona vinywaji vilivyoharamishwa na vinywaji vilivyohalalishwa, na vile vile tuliona vyakula vilivyo halali na vyakula ambavyo ni haramu. Katika kipindi chetu cha leo tutaangazia juu ya adabu za kula kama sehemu ya ibada. Tutaangalia sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ni maandalizi ya kula, yani kabla ya kuanza kula, lakini vile vile tutaangalia adabu wakati wa kula, na mwisho tutaangalia nini cha kufanya baada ya kula. Na naamini kwamba mtakuwa nami Mwalimu Adam Salim Kaoneka tangu mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho. Sasa hebu tuangalie adabu za kula, lakini kabla ya kuanza kula. Jambo la kwanza la msingi la kutazama ni kuwa hakikisha kwamba chakula unachokula ni halali. Na pili, baada ya kuhakikisha kwamba chakula unachokula ni halali, osha au nawa mikono kabla ya kuanza kula. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi iliyonukuliwa na Tirmidhi na Abu Daud kuwa baraka ya chakula hupatikana kwa kuosha mikono kabla ya kuanza kula na baada ya kumaliza kula. Vile vile ni vyema meza au mahali pa kulia patandikwe kitambaa, pakitandikwa kitambaa safi ambacho endapo chakula kitadondoka humo kiokotwe na kuliwa kama alivyosisitiza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo jingine la kuzingatia kabla ya kuanza kula ni kwamba mtu asijiegemeze au kula huku amelala. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kufanya hivyo kama ambavyo Abu Daud amenukuu katika kitabu chake. Jambo jingine la msingi ni kuwa wakati ukianza kula, weka nia ya kula ili upate nguvu za kumtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala kama alivyosisitiza katika Qur'ani. Jambo jingine ni kwamba kwa mgeni atosheke na chakula kilichotayarishwa na mwenyeji wake badala ya kuwasumbua wenyeji wake wamtayarishie chakula kingine, labda iwepo sababu maalum. Kwa mfano, chakula ambacho kimeandaliwa inawezekana kikawa kina mdhuru. Lakini jingine la msingi la kuangalia katika adabu za kula kabla ya kuanza kula ni kula chakula kwa pamoja badala ya mmoja mmoja. Inapendeza sana chakula kama mko wengi kula kwa pamoja badala ya kila mmoja kula peke yake. Jambo jingine ambalo ni katika adabu za kula ni kuwakaribisha chakula wageni, mafukara, maskini, yatima na wenye kuhitajia, jambo ambalo limesisitizwa sana katika Uislamu.
Sasa hiyo ni maandalizi tu, ni kabla ya kula uyazingatie haya ambayo tumebainisha. Lakini je, ni yapi ya kuzingatia? Ni zipi adabu za kula wakati wenyewe wa kula? Jambo la kwanza, anza kwa jina la Allah, Bismillahir Rahmanir Rahim. Usipofanya hivyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema umemkaribisha shetani, katika hadithi ambayo imenukuliwa na Muslim. Lakini wakati mwingine unaweza ukasahau kwamba kumbe sikusema Bismillahir Rahmanir Rahim. Ukikumbuka wakati wowote huo unaendelea kula, sema Bismillahi awwaluhu wa akhiruhu, Bismillahi awwaluhu wa akhiruhu, katika hadithi ambayo imenukuliwa na Tirmidhi pamoja na Abu Daudi. Lakini jingine wakati wa kula ni kwamba unapofanya kitendo cha kula, kula kwa kutumia mkono wako wa kulia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mmoja wetu atakapokuwa anakunywa na anywe kwa mkono wa kulia. Kwa lugha nyingine, hata kula, kula kwa mkono wa kulia. Jambo jingine ambalo amesisitiza Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kumega sehemu iliyo mbele yako ukianzia chini na wala sio juu. Yaani usianzie katikati ya chakula ya sahani, anzia kijisehemu ambacho kiko jirani yako. Hiyo ni hadithi ambayo imenukuliwa na Imam Tirmidhi, Ibn Majah pamoja na Darimi. Na kwa sababu gani? Sababu baraka inashuka kutoka sehemu ya juu. Kwa hiyo hayo ni maelekezo ambayo tunafahamishwa wakati wa kula uyazingatie. Mambo mengine ya kuzingatia wakati unaendelea kula, usiyumbeyumbe kwenye sahani wakati unakula. Usiyumbeyumbe, yani unakula chakula ovyo ovyo. Kula kwa utaratibu ambao mtu yote akiangalia atajua kwamba aliyekula ana adabu zake. Hayo ni maneno ambayo yamesimuliwa na Imam Bukhari na Imam Muslim, ambayo amenukuliwa hayo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini jingine anasema matonge yamegwe madogo madogo na kutafuna vizuri ili kurahisisha usagaji wa chakula tumboni. Kuna watu wanachukua tonge kubwa alafu analikata katikati, kipande kimoja anakula na kipande kilichobakia anachovya kwenye mchuzi, ndio anafuatilishia kula. Hiyo ni dalili ya kuonyesha kwamba huyu mtu ni mchoyo. Kata kidogo, weka kwenye mboga, endelea kula. Hili ni jambo ambalo pia Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia ni katika adabu za kula. Lakini nyingine ni kwamba ni vyema kutumia meno kukata nyama badala ya kutumia kisu. Kuna watu wanatumia kisu ndio anakata nyama, anakula kipande. Anasema hapana, vizuri tumia meno yako kukata badala ya kutumia kisu. Kwa nini? Aisha radhiallahu anha ameeleza kuwa Mtume wa Allah amesema usikate nyama kwa kisu kwa sababu ni jambo la wageni, lakini ichane kwa meno kwani huleta utamu zaidi na ni wepesi zaidi kufanya hivyo. Hayo ni hadithi iliyosimuliwa na kunukuliwa na Abu Daud pamoja na Darimi. Lakini jingine, kama chakula ni cha moto, ni vizuri kusubiri kipoe na si vizuri kukupozesha chakula kwa kupuliza. Kuna watu wanachukua chakula wanapuliza uf, uf, uf. Katika kupuliza kule sio vizuri, badala yake subiri kipoe na si vizuri kukipuliza kwa mdomo. Lakini jingine, kula kwa kiasi, usile sana kiasi ambacho unashindwa kupumua. Miqdad bin Maad radhiallahu anhu amesimulia kuwa nimemsikia Mtume wa Allah akisema, hapana mtu kujaza sana tumbo lake kiasi cha kuchukiza. Hapana budi pawe na kipimo cha kujaza tumbo kwa mwanadamu kiasi cha kubakisha uti wake wa mgongo katika hali iliyonyooka. Kama huwezi kuweka kipimo hicho, basi theluthi moja ya tumbo lake alijaze kwa chakula, theluthi ya pili aiache kwa ajili ya maji, na theluthi ya tatu iliyobakia kwa ajili ya hewa. Nayo hiyo ni hadithi iliyosimuliwa na Imam Tirmidhi na vile vile Imam Ibn Majah. Jambo jingine ni kuokota tonge la chakula lililoanguka kwa bahati mbaya na kula kama lilikiangukia kwenye kitambaa maalum kilichotayarishwa kwa ajili hiyo. Likianguka chini, ondoa sehemu iliyogusa chini na kula sehemu safi iliyobakia. Hayo ni maneno ambayo yako katika Sahihi Muslim. Jambo jingine la kuzingatia wakati wa kula ni kukomba sahani na kulamba vidole ili kuhakikisha kuwa hakuna hata chembe ya chakula iliyotupwa. Jabir amesimulia kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akilamba vidole vyake, akikomba sahani yake na akisema, hujui ni wapi katika chakula kuna baraka. Hii ni hadithi ambayo imesimuliwa Na Imam Muslim. Na Bibi Aisha radhiallahu anha katika kulisisitiza hilo alikuwa anasema endapo wamekula watu wengi katika kundi, yeye anaweza kufahamu ni sahani ipi aliyotumia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hutakuta ndani yake mabaki ya aina yoyote. Hizi ni adabu za kula kabla na wakati wa kula. Sasa hebu tutazame ni yapi yanatakiwa yafanyike baada ya chakula. Jambo la kwanza ni kunawa mikono baada ya kulamba vidole. Abu Huraira radhiallahu anhu ameeleza kuwa Mtume wa Allah amesema, atakayepitisha usiku na uchafu mkononi mwake kwa sababu ya kutonawa baada ya kula, ikitokea kudhurika kutokana na uchafu huo, asimlaumu yoyote ila yeye mwenyewe. Nadhani wengine wanafahamu, mwingine anaacha kunawa mikono, badala yake panya wanamtembelea usiku, wanakuja kumsaidia kutafuna sehemu za vidole. Kwa hiyo usimlaumu yoyote kwamba sijui kuna mchawi kuna nini, ujue ni wewe mwenyewe, jilaumu mwenyewe, kwa sababu baada ya kula hukunawa mikono yako. Hadithi hii imesimuliwa na maimamu Tirmidhi, Abu Daud na Ibn Majah. Nyingine katika yale ambayo tunatakiwa kuangalia baada ya kula ni kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema alhamdulillahi alladhi at'amana wasakana waja'alana minal muslimin. Dua hii ni muhimu kwa ajili unamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo tafsiri yake ni kwamba sifa zote njema zinamstahiki Allah aliyetulisha, aliyetunywesha na akatufanya kuwa Waislamu. Hadithi ambayo imesimuliwa na imenukuliwa na Imam Tirmidhi, Imamu Abu Daud pamoja na Imam Ibn Majah. Kumshukuru mwenyeji kwa kutayarishia chakula kwa kumwambia asante au shukran au kumwombea dua kwamba jazakallahu khair, Allah akujazie khairi, ni jambo zuri. Abu Huraira ameeleza kuwa Mtume wa Allah amesema, mlaji mwenye shukurani ni sawa na mfungaji mwenye subira, katika hadithi ambayo imenukuliwa na Imam Tirmidhi pamoja na Imam Ibn Majah. Hadi hapa tumeangalia katika kipindi cha leo adabu za kula kabla, wakati na baada ya kula. Kipindi chetu kijacho tutaanza kuangazia juu ya adabu za kula katika kundi. Hadi kipindi hicho ni wageni, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.